Mbili eh? Kama wiki mbili hivi, yes.
Eh, yeah, yeah,
Mko vizuri kabisa eh?
Yeah, tuko vizuri.
tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Niwashukuru sana kwa kuja na poleni pia kwa sababu leo ratiba ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Ratiba ilikuwa ngumu sana, lakini nina imani pia tutahakikisha kila jambo linakwenda kama ambavyo lilikuwa limepangwa. Karibuni sana. Tuanze kwa kujitambulisha wa Tanzania na wale ambao wapo nje ya Tanzania waweze kufahamu tupo na ugeni kutoka TANLINK, lakini hawa wahusika ni wakina nani na nani. Karibuni sana.
Asante na nashukuru. Kwa majina anaitwa Dr. Fyumagwa Hassan. Ya, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa TANLINK Medical Tourism Agency, lakini pia nimeambatana na
Kwa majina naitwa Lydia Kaijage. Mimi ni afisa uhusiano kutoka katika taasisi inayofahamika kama TANLINK Medical Tourism Agency.
Tuifahamu taasisi hiyo kwa undani, huduma ambazo zinatolewa na ni kwa namna gani Mtanzania na yule mtu ambaye yupo nje ya Tanzania ana uwezo wa kunufaika pia na TANLINK Medical Tourism Agency. Karibuni sana.
Asante, nashukuru. Ya, kwa faida ya msikilizaji ambaye anatusikiliza na kututazama siku ya leo, niseme tu kwamba TANLINK ni taasisi ya Kitanzania ambayo inajihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Sasa kwa sababu ya muda leo nitazungumzia component ya nje ya nchi kwa sababu kuna watu wana changamoto za kiafya ambazo unakuta aidha ameshauriwa inabidi aende nje au ameshazunguka alafu hajapata ufumbuzi, anatamani kwenda nje lakini hajui wapi aanzie. Kwa hiyo TANLINK kwanza tunapatikana jijini Dar es Salaam, Posta Mpya, jengo linaitwa Haidare Plaza, tuko ghorofa ya pili. Sasa TANLINK tutakusaidia kwanza kutafuta hospitali sahihi ambayo ina uwezo na uzoefu wa kutatua changamoto kama ulionayo. Lakini pili, tutakusaidia kuweza kupata daktari mwenye uzoefu na ubobezi wa kutibu tatizo kama lako. Na hapa ningeweka angalizo, sio kila hospitali ambayo iko nje ina uwezo wa kutibu kila kitu. Kwa unaweza kukuta hospitali A ina uwezo wa kutibu vitu fulani, hospitali B ina uwezo wa kutibu vitu fulani. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna network nyingi ya hospitali katika mataifa mbalimbali, na hapa nazungumzia nchi kama India, Uturuki, Egypt, Afrika ya Kusini, Thailand, Korea, Ujerumani na nchi nyingi sana. Tunakupa options mbalimbali kulingana na changamoto yako, lakini pia kulingana na gharama pia. Lakini zaidi ya hapo, TANLINK tutakusaidia kupata nyaraka zote ambazo zitahitajika kwa ajili ya safari. Kwa mfano, ishu ya passport ambayo inatolewa na mamlaka ya uhamiaji, tunakusaidia kukupa mwongozo, taratibu, dokumenti gani uwe nazo, namna ya kuapply, lakini pia kukusindikiza hadi uhamiaji ili kuhakikisha unakamilisha zile taratibu, lakini kupata visa kwa wakati. Lakini katika ofisi yetu pia tunasaidia watu kupata ticket. Tunafanya kazi na mashirika yote yote ya ndege, lakini ukifika muda wa safari tuna huduma ya kukusindikiza hadi airport, lakini kule unakoenda pia tuna staff wetu kwenye kila nchi. Kwa hiyo utapokelewa na staff wa TANLINK Medical Tourism Agency, na hii ndio tofauti yetu na taasisi nyingi ambazo zinajihusisha na huduma kama zetu. Kwa hiyo hata utakapokuwa nje, maana yake utakutana na staff wa TANLINK, atakupokea, atakutafutia sehemu ya kufikia, atakuwa anakusindikiza kila siku unapotakiwa kwenda hospitali. Maana yake unakuwa naye bega kwa bega hadi utakapomaliza matibabu na kurejea nchini. Lakini zaidi ya hapo, TANLINK tuna huduma muhimu sana pia ya kufuatilia maendeleo ya mgonjwa baada ya kutibiwa. Watu wengi katika kitu ambacho huwa wanajisahau ni kwamba mgonjwa akishamaliza matibabu tumemalizana.
Tumemalizana.
Kumbe baada ya matibabu kuna umuhimu mkubwa sana wa kufuatilia yule mgonjwa. Lakini habari njema pia, TANLINK tuna huduma ya dhamana ya gharama ya matibabu. Hii imekaaje? Kwa mfano umeenda kutibiwa, alafu labda ukakutwa na shida nyingine ambayo labda inahitaji gharama ya ziada, maana yake sisi tuna uwezo wa kukudhamini na ukaendelea na matibabu wakati familia wanaendelea kufanya makusanyo ya pesa kwa ajili ya matibabu. Au kwa mfano unatakiwa kusafiri sasa hivi, lakini una kiwango kidogo cha pesa bado hakijafikia kiwango kinachotakiwa. Sisi tuna uwezo wa kukudhamini ukasafiri na ukaanza matibabu, kwa sababu tunatambua kuna baadhi ya magonjwa Huwa hayasubiri. Sasa ukisema usubiri kufundraise wakati ugonjwa unaendelea, sisi TANLink tunaingia kati kuhakikisha kwamba tunakudhamini, matibabu yanaendelea, alafu huku familia inaendelea kukusanya kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiangalia huo uwanda wa huduma zetu, nadhani unaweza kuona ni namna gani tunasaidia kundi kubwa sana la watu wenye changamoto ya afya.
Jambo la msingi sana. Tuzungumzie mataifa sasa, kwa sababu kuna watu ambao unajua akija anataka specific kabisa, nataka taifa fulani, mimi nataka taifa fulani.
Nchi fulani. Yes.
Tuzungumzie mataifa gani?
Yes, nashukuru na hilo swali lako.
Yeah.
Yeah, wakati nakuja niko njiani nikapokea simu ya client mmoja ananiambia, "Dokta, tunaelekea mwisho wa mwaka, nataka mimi na mume wangu niende Egypt kwa ajili ya kufanya check up." Yani amekuja specifically kama ulivyosema, anataka aende Egypt. Lakini kwa nini? Anasema kwa sababu Egypt wana huduma nzuri za afya, lakini pia nikimaliza matibabu nataka niende nikatembelee pyramids. Lakini pia nasikia kule kuna eneo ambalo Jesus Christ aliishi, nataka nikapaone.
Ndio. Nataka afike.
Mimi kama muumini wa hii dini, si unajua, ningetamani kufika yale maeneo ya kihistoria. Kwa hiyo nimetaja Misri kama moja ya nchi ambazo tunapeleka watu wengi, lakini nchi ya pili pia ni India, lakini nchi ya tatu ni Uturuki, nchi ya nne ni Afrika Kusini, nchi ya tano ni Korea ya Kusini, lakini tuna nchi kama Thailand, Ujerumani, Uingereza, lakini pia na mataifa mengine kulingana na mtu, yako mengi, ila hayo nimetaja top 5 ambayo ndio kwa kiasi kikubwa watu huwa wanahitaji kwenda na sisi tunawasaidia.
Unahitaji. Ukienda nikipona lazima nizurure. Yaani mi siwezi kupona alafu nikatoka tu ile shwa nikarudi. Hako kwa utaratibu hapana, lazima nizunguke kidogo. Asante sana kwa kuliweka sawa hilo.
Na samahani pia ya kwa kuongezea hapo kwenye nchi ni kwamba kwanza mteja anaweza, mgonjwa anaweza akatu approach au akatufuata akiwa na mtizamo ya kwamba anataka kuelekea katika nchi fulani.
Nataka kuongezea, karibu.
Kwa hiyo sisi kama kampuni au kama taasisi tunalo jukumu pia la kumshauri mgonjwa kwa maana ni nchi gani aweze kwenda ambayo imebobea katika kutoa huduma za matibabu kulingana na changamoto ambayo mgonjwa anayo. Kwa hiyo tutamshauri ya kwamba kulingana na changamoto yako hii, ukienda labda Afrika ya Kusini itakuwa ni sehemu sahihi kwa wewe kuweza kupata huduma za matibabu. Au ukifika India wamebobea katika matibabu ya changamoto yako. Lakini pia katika kumshauri tunazingatia budget ya mgonjwa ambayo anayo katika safari nzima ya matibabu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kushauriana na mgonjwa ili kumpa maelekezo na ushauri kuhusiana na nchi husika ambayo anatakiwa kwenda. Hata kama akija na mtazamo labda anataka kwenda nchi fulani, sisi pia tuna nafasi ya kumshauri kama taasisi. Ndio.
Safi sana. Na kuhusiana pia na kwenda kwenye mataifa wenzetu lazima umejipanga kidogo. Na kuna watu kidogo wanapitia changamoto na unajua ugonjwa hauna taarifa, Umetokea alafu mfuko wako kidogo uko sawa.
Yeah, kweli kabisa.
Huyu mnamsaidiaje?
Yes, kama nilivyogusia kidogo, TANLink tuna kitengo maalum ambacho kinahusika na kudhamini watu kwenye swala la matibabu. Kwa mfano mtu ana changamoto ya kiafya, alafu labda ameambiwa bajeti labda ni shilingi 100,000 ya matibabu kwa mfano, alafu yeye unakuta labda ana shilingi 50,000.
Ndio.
Kwa tunachokifanya tunamwambia hapana, wewe fanya maandalizi, nenda kaanze matibabu wakati familia, kwa sababu hamwezi mkasafiri familia nzima, si ndio? Kwa wakati familia inajiandaa kutafuta kiasi kingine ili mgonjwa aendelee kutibiwa. Lakini pia mgonjwa anaweza akafika kule, kwa mfano tu mwezi uliopita tulikuwa na mgonjwa ameenda kwa ajili ya upandikizaji wa figo, changamoto figo zake zilikuwa zimefeli. Amefika kule, wakati wanamfanyia check up wakakuta pia ana shida ya moyo, tunaita triple vessel disease, mishipa mitatu mikubwa ya damu ya kwenye moyo imepata hitilafu. Kwa huwezi ukampandikiza figo kama tatizo la moyo hujalisolve. Kwa inabidi usolve moyo. Kumbuka la moyo ni jipya, unamsaidiaje? Na ni gharama nyingine. Je, arudi tena Tanzania ajipange? La hasha. Hapo ndio TANLink tunaingia katikati kuweza kukudhamini na kuhakikisha yule mgonjwa ameweza kupata huduma, amefanyiwa matibabu ya moyo na baadaye akakamilisha matibabu ya figo, huku ndugu akiwa wanaendelea taratibu kadri Mungu anavyowawezesha kupata pesa.
Inaingia. Kujichanga, okay.
Naam, naam.
Yes, lakini pia hizo pesa ambazo tunawasaidia wagonjwa wakati wa matibabu, anaweza kuirejesha TANLink pasipokuwa na riba yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo atarejesha kiasi elekezi ambacho sisi tumempatia
Kile kile ambacho
Yeah, sio kwamba
ya bila riba.
safi kabisa.
tukikudhamini kiasi fulani afu tunakwambia Na riba, hapana.
Ile kausha damu ile watu wakajuta.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Naam, nashukuru sana.
Jambo la msingi sana umekazia.
Naam.
No, kumbe ndo maana Zainab kasema, Zainab Abubakar kasema nilikumisi sana Lydia. Comment yako utaipitia baadaye hapo. Ndio. Lakini tugusie, kuna watu ambao wakimaliza matibabu wanapata changamoto. Umeelewa? Baada ya matibabu. Kirudi yani kuna kamkanganyiko kanganyiko. Hao nao mnawasaidiaje?
Yes, asante sana. Tuna kitu tunaita post treatment care. Hii ni huduma ya maalum ya TANLink baada ya matibabu.
Ndio.
Mgonjwa anaporudi, huduma yetu inaanzia kwanza kumpokea kuanzia airport apofika, tunamsindikiza hadi nyumbani kwake, lakini pia tunatengeneza ratiba ya kuwa tunamtembelea kila wiki. Lakini pia ana fursa hata yeye mwenyewe akituhitaji muda wowote wakati amesharejea kwa ajili ya maoni, ushauri au kama kuna feedback anatakiwa ampatie daktari wake kule nje. Uzuri pale ofisini kwetu tuna huduma pia ya telemedicine ambayo mgonjwa anaweza akawasiliana na daktari wake akiwa nje, yeye akiwa huku, na akamueleza namna anavyojisikia, maendeleo yake na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo imetusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto kwa kiasi kikubwa, kama sio kuziondosha au kuweza kuzidetect mapema na kuchukua hatua stahiki.
Okay.
Naam, naam.
Sawa, na kuna ile mtu anaweza akasema kwamba wagonjwa fulani ndo wanahudumiwa, wagonjwa magonjwa fulani hawa sisi lazima tupambane na hali zetu. Karibu sana. Kuna aina ya wagonjwa ambao mnawahudumia au tuna ikoje? Karibu sana.
Yeah, asante, asante sana. Na hapo nadhani unamaanisha kwa msingi wa aina ya ugonjwa, si ndio?
Yes.
Yes, sasa tuna magonjwa ambayo unajua vitu vinavyosababisha watu waende nje kwa kiasi kikubwa ni vile ambavyo unakuta either hapa huduma labda hiyo haipo au mtaalamu wa aina fulani hayupo.
Ndio. Hayupo.
Kwa hiyo tuna kama top 10 ya magonjwa ambayo ndio yanaongoza zaidi kwa watu kusafiri kwenda. La kwanza ni matatizo ya uvimbe kwenye ubongo au tunasema ni neuro pamoja na spine, lakini ubongo pamoja na mgongo. Lakini eneo la pili ni watu wenye matatizo ya saratani, wengi unakuta wanasafiri kwa ajili ya matibabu. Lakini eneo la tatu ni watu wenye changamoto ya kushindwa kupata watoto kwa maana ya ugumba. Lakini eneo la nne ni watu wenye matatizo ya mifupa pamoja na joints. Unakuta mtu ana bega limelika, inatakiwa awekewe jipya, anasafiri labda kwa ajili ya sababu hiyo, au mtu ana enka inauma muda mrefu, anatakiwa awekewe. Lakini eneo la tano ni watu wenye matatizo ya viungo vilivyofeli. Hapa tunazungumzia figo imefeli, anatakiwa awekewe figo mpya.
Ndio.
Ana tatizo la moyo umefeli, inatakiwa apandikizwe moyo. Ana tatizo la uroto kufeli kwa maana ya bone marrow, inatakiwa afanyiwe bone marrow transplant. Ana tatizo labda la ini pia kuwa limefeli, wale watu ambao wanatumia pombe sana, matatizo ya ini, ini linafeli sana kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo naye anatakiwa awekewe. Kwa hiyo upandikizaji wa viungo unasababisha watu wengi wanasafiri. Lakini zaidi ya hapo, watu ambao wana matatizo ya usikivu kwa ajili ya kupandikizwa vifaa vya usikivu, lakini pia matatizo ya macho. Unajua jicho limegawanyika, jicho la mbele na jicho la nyuma. Kwa Tanzania tuna wataalamu wengi wa jicho la mbele, jicho la nyuma bado kidogo unakuta wataalamu ni wachache.
Mbele tu hapo. Ka utaratibu bado akajaweka sawa.
Kwa unakuta mtu anaenda kule kwa ajili ya matibabu, na ninapozungumzia la nyuma maana yake matatizo ya retina detachment, retina imechomoka au kuna tatizo la matatizo ya aina hiyo yanakuwa yanasumbua watu wengi. Kwa hiyo kiufupi yapo mengi, lakini hayo ndio yanaongoza kwa kiasi kikubwa watu kuweza kusafiri kwenda nje. Naam.
Safi sana.
Yeah, lakini pia bila kusahau kwa wale watu wanaofanya maboresho katika mionekano yao. Hiyo pia ni kundi la watu ambao wanasafiri kwa wingi ya urembo, kuboresha muonekano,
Ya mambo ya urembo ya sure, ni kweli.
Okay.
Yeah.
Kwenda kuboresha boresha nanili
Na watu
Na hapo utolee mfano mzuri, kwa sababu kwa mfano unakuta nyingi tunazozipata kwenye urembo hapo,
ya,
ndio.
unakuta labda mwanamke unakuta matiti labda yamekuwa makubwa yamelala, anataka yasimame.
Nataka asimame ka utaratibu.
Yes, mwingine unakuta shape labda ni moja, anataka iwe 8.
Wacheka.
Kwa hiyo mwingine baada ya kujifungua tumbo limekuwa kubwa, anataka kupunguza mafuta, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nitaka kuchombeza hapo ya kwenye
Na umechomeza kweli, yani maana Halima Masai pia naye naona hii swala linaweza likanani. Kwa sababu alikuwa anacheka tu hapa. Sasa sijaelewa, nahisi ni kwa sababu ya hiyo hoja. Lakini Isaya pia Sambo amesema tatizo, ushalijibu hili swali na pia ameshukuru, amesema amenijibu swali langu, wabarikiwe sana kwa msaada wa fedha kwa wenye changamoto kiafya. Je, wananufaikaje na shughuli yao Hiyo? Kwa maana hakuna mtu anafanya kazi sio muingizia kipato. Sasa sijui kuelewa vizuri au vipi?
Yeah, swali zuri. Yeah, nimemuelewa vizuri sana.
Okay.
Nadhani amezunguka, lakini mwisho wa siku nimemuelewa.
Kwa sababu swali la kwanza kabisa alisema tatizo si wapi pa kwenda kutibiwa bali ukame wa hela. Je, kuna namna wanasaidia? Ndio ile ambalo alijibu. Akarudi ndo akaandika hiyo message ya nashukuru mmenijibu lakini ndio.
Yeah, namna gani? Asante sana. Sasa sisi taasisi yetu iko very transparent kwenye huduma zetu, kwa sababu hii ni huduma ambayo tunaitoa.
Yeah.
Unajua kwenye biashara kuna biashara za aina mbili. Kuna biashara ya bidhaa ambayo mtu unauza kitu, alafu kuna biashara ya huduma.
Product.
Kwa hiyo hizi huduma zote nilizozitaja, kuanzia kusaidia kupata passport, visa, sijui tiketi, kukusindikiza, kukuuguza, kila kitu. Kwa huwa tuna kachaji ambako tunachaji kwa ajili ya kutoa hizo huduma ambayo tunaita facilitation fee. Naam, naam.
Ndio. Ah, safi sana.
Yes, lakini pia akiwa anajiuliza labda ni kwa namna gani tunanufaika, sisi kama taasisi tuna wajibu wa corporate social responsibility, yani kurudisha kwa jamii.
Yes.
Kwa hiyo katika kukusaidia wewe katika matibabu yako, pia sisi tunanufaika kwa maana ya kwamba tunarudisha thamani au dhamana kwa jamii kwa kukusaidia. Kwa hiyo sio lazima tunufaike katika muktadha wa pesa au kwa faida ambayo ni tangible. Tunaweza kunufaika kama sisi tukiwa tuna play part as a corporate social responsibility.
Okay.
Asante.
Sawa, ni mwisho wa mwaka huu.
Ndio.
Tunamaliza uchaguzi, tunaelekea mwisho wa mwaka, tunaanza tena mwaka upya. Tutakuja baadaye kwenye mawasiliano, lakini tuanze na hili la msingi sana. Mna ushauri gani kwa wananchi kiujumla? Hapa ni kwa maana ya ndani na nje ya nchi.
Na nje ya nchi.
Karibu sana.
Yeah, asante sana. Kwanza niseme tunaelekea mwisho wa mwaka. Ni mwaka wa kujipanga kwa ajili, I mean ni kipindi cha kujipanga kwa ajili ya mwaka mpya. Kwa hiyo tumekuja kwanza na program maalum kwa ajili ya check up. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kwenda kufanya check up, wewe ni mama, wewe ni baba, unahitaji watoto wakifunga, muende kwa ajili ya check up kusafiri. Yaani hapa nikiwa nakuja tayari nishapokea request kama 5. Kuna watu wanataka kwenda Egypt kwa ajili ya check up, wengine wanataka kwenda Uturuki.
Ili akimalize akaangalie pyramids na utalii, yes.
Yes, afanye na utalii, lakini pia unaweza ukaamua kwenda kufanya check up India, unaweza ukaamua kwenda kufanya check up Uturuki. Kwa hiyo tuna hiyo huduma, unapewa ka package ambako kana kila kitu. Yaani kuanzia nauli, chakula, malazi itakuwa kiasi gani, yani unajipima kabisa, lakini tunaweza pia tuka customize kulingana na uwezo wako pia na budget yako.
Kulingana na budget yako.
Kwa hiyo nitoe rai. Unajua mara nyingi tunawaza kuwekeza tu kwenye majumba, magari na vitu kama hivyo. Katika kitu cha msingi cha kwanza cha kuwekeza ni afya. Lakini kwa wale pia ambao wana matatizo ya kiafya yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu, mtu kichwa kinauma muda mrefu, mtu ameambiwa sijui figo zako hazifanyi kazi vizuri, mtu ameambiwa sijui moyo wako umetanuka, mwingine ameambiwa mifupa yako sijui imelika, mwingine ameambiwa sijui kwenye utumbo au kwenye tumbo kuna uvimbe. Yani usichukulie poa. Fanya maamuzi sahihi mwisho wa mwaka huu 2025 ili uanze 2026 ukiwa mwenye matumaini mapya.
Wahi.
Naam, naam.
Sasa huyu anayetaka hizi taratibu zote anawapataje? Karibu sana.
Okay. Namna ya kutupata ili aweze kunufaika na huduma zetu, unaweza kutembelea katika ofisi zetu zinazopatikana mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, katika jengo la Haidari Plaza ghorofa ya pili. Au unaweza kutupigia kwa simu namba 0786 33 34 64. Naomba nitarudia.
Ndio.
Unaweza kutupigia kwa simu namba 0786 33 34 64, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0763 36 34 64. Naomba pia nirudie. Unaweza kutupigia kwa simu namba 0763 36 34 64.
Yeah.
Location ndo kama hivyo, Haidari Plaza, orofa ya pili eh?
Yes. Yeah, posta mpya pale. Yes, tuko ghorofa ya pili pale, kuna lift, usiogope.
Ndio.
Mwingine anaweza kusema mimi yes, ghorofa ni inakuwaje?
Kupanda ngazi alafu mgonjwa, yes.
Yes. Yeah, lakini pia kwa wale wenye matatizo ya labda kuna mwingine tatizo ni mifupa hawezi kutembea, tuna huduma pale ya wheelchair, stretcher, kwa hiyo unaweza ukaja ukapokelewa na kiti maalum ukafika pale, na tuna timu ya madaktari TANLink ambao watakureview kujua.
Ndio. Safi kabisa.
Unajua kuna wengine yuko njia panda tu, ameshazunguka sehemu nyingi, amevurugwa, yani hajui tatizo lake linatatulikaje. Kwa hiyo unaweza ukaja TANLink, sio tu kwenda nje, kwa ajili ya kupata maoni mbadala. Yaani jamani, mimi nafanyaje?
Na ni bure.
Na ni bure, unajua unakuja tunakupa ushauri free.
Okay.
Yaani watu wanafikiri kila kitu ni pesa.
Tuana majanga, kila kitu pesa tu, okay.
No, hapana, wakati mwingine huduma zaidi.
Sisi tumejikita kwenye huduma zaidi. Safi mimi niwashukuru sana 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 kwa kuja, lakini pia kwa kuendelea kuwasaidia watu wengi ambao wapo ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania. Ni jambo la msingi sana. Ukiangalia pia hata hali za Watanzania na huduma ambayo mnatoa, hasa hiyo ambayo ndugu yangu Isaya Sambo hapa ameshukuru, ni jambo la msingi sana, na nina imani pia mtaendelea kuwafikishia wananchi huduma katika maeneo mbalimbali. Kambi vipi zile? Hao ndo tunajipanga.
Ya, lakini pia tumkumbushe msikilizaji au mtazamaji ya kwamba ukiachilia mbali tu huduma ambazo tumezitaja, tunazo huduma nyinginezo ya kwamba ikiwa mtu yuko katika kada ya afya, labda ni daktari, ni nurse, ni famasia, ni mwanafamasia, tunayo huduma ya fellowship na tuna nafasi ya mtu kuweza kujiendeleza katika kada yake kitaaluma.
Yes.
Kwa hiyo usisite kuwasiliana nasi ikiwa ni daktari au ni nurse ili uweze kufahamu ni kwa namna gani tunaweza kukusaidia katika masomo na wewe kuweza kujiendeleza kusoma short course, kusoma degree, kusoma PhD, kusoma masters ili uweze ku-upgrade katika practicing au katika practice ya kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tuna partnership na vyuo vikuu, tuna partnership na hospitali ambazo zinatoa fellowship programs au haya nini programs za masomo kwa ajili ya watu mahususi walio katika kada ya afya. Mfano wa hospitali ambazo tunafanya nazo kazi ni kama Andalusia Hospital ambayo inapatikana nchini Egypt katika wilaya ya Alexandria pamoja na Cairo. Kwa hiyo wewe uliopo katika kada ya afya, labda ni daktari, ni nurse, unaweza kutembelea ofisi zetu tukakufahamisha zaidi juu ya vyuo vikuu, juu ya course au masomo ambayo yanapatikana katika hospitali hizo. Lakini ukiachilia mbali hilo, pia huwa tuna kambi za matibabu ambazo tunaziandaa kwa kushirikiana na hospitali kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo wewe ambaye unatutizama unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za kimtandao ili uweze kufahamu endapo kuna kambi au kuna fursa yoyote ambayo inahusiana na masuala ya matibabu ili uweze kunufaika na fursa hizi. Kwa hiyo nakusihi au nitoe rai ya kwamba ukae karibu na sisi kimawasiliano, kimtandao na hata unaweza kututembelea ili kuweza kufahamu dondoo na fursa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya afya na matibabu.
Asanteni sana. Asanteni sana. Na nitaendelea pia mimi kwa sababu hata asubuhi niliwafahamisha kuhusiana na TANLINK, na nitaendelea pia kuendelea kutoa ama kuupdate kuhusiana na huduma ambazo mnazitoa.
Shukran.
Na tutaendelea pia nadhani kuonana, lakini pia kuwafahamisha Watanzania kuhusiana na TANLINK na huduma ambazo zinapatikana kutoka kwenu.
Asante sana. Sawa, asante sana. Tunashukuru sana.
Asanteni sana. Kamati imefika.